Zile changamoto ambazo wagonjwa wanafika tunashindwa kuwahudumia vizuri, wanafariki kwa uzembe wetu, tuzimalize Rais, tuzimalize. Matukio mengine ni ya aibu, hayapaswi kutokea hasa katika karne hii ya 21. Hata hapa mkoa wa Tanga hivi karibuni lipo tukio limetokea, halipendezi hata kulihadisia. Tujiweke kwenye nafasi yule ambaye amefikwa na tukio lile ni familia yake. Mimi natambua kazi yenu ni kazi ngumu. Ninatambua kazi yenu ni kazi ya kujitolea. Ninawaomba sana tuingie katika mioyo ya Watanzania wenye shida. Ninawaomba wauguzi tuingie kwenye mioyo ya Watanzania wenye shida, wanaofika ofisini kwetu wakiwa na hali ngumu za afya, ambao sisi tukawa na majibu ya kuwaambia. Tukiwahudumia vizuri, wapo ambao wangeweza kupona kwa huduma nzuri ambayo tunaweza kuzitoa.
Tulipata karibu bilioni 67 milioni 988 laki 966. Fedha hizi zimekwenda kufanya mambo makubwa. Tumeweza kutumia bilioni 4 kujenga zahanati zetu 72, lakini bilioni 9 tumeelekeza katika ujenzi wa vituo vya afya 23, lakini vile vile tumewekeza katika bilioni 7.4 kwa ajili ya vifaa tiba, kwa ajili ya hospitali za hospitali, vituo vya afya na zahanati. Tumepata vifaa CT scan, digital x-ray, mashine mbalimbali, vitanda vya wagonjwa, ambulance na vyote hivyo. Pia tumepata bilioni 12 kwa ajili ya kuongeza hospitali zetu za wilaya 6.
Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya halmashauri na maeneo yetu wauguzi kupangiwa majukumu yasiyo ya kwao na yako nje ya mawanda yao, kwa maana ya scope of practice. Hili pia tumelifuatilia na tumeona ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaathiri utoaji wa huduma.
Tunatoa huduma kwa 80%. Hebu twendeni tukatoe huduma staha, huduma bora, huduma zinazojali utu, upendo na heshima kwa wagonjwa wetu. Wagonjwa wetu wanatutegemea kwa asilimia kubwa. Nawaambia sisi tukitoa huduma staha, malalamiko yakapungua kwenye idara ya afya. Maana yake nini? Hii 20% iliyobaki, madaktari wa famasia, wataalamu wa maabara na mionzi watatufuata tu, kwa sababu itakuwa ni 20%, lakini 80 sisi tumepunguza malalamiko kutoka kwa wananchi wetu.